Akizungumza na kituo hiki, Peter Wamoto ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya utumishi wa umma katika kaunti ya Trans Nzoia ameomba wazazi kupunguza makali kwa wanao kufuatia matokeo ya mitihani, huku akiwapa motisha kuwa taasisi za kiufundi ni nguzo ya kuwawezesha kupiga hatua maishani mwao.
Mtoto kuanguka mtihani does not mean the end of the life of that child. That's why we have several avenues. We have institutions like polytechnics, TVETs now in place and across the country, providing avenues for these children who have not made it to other higher institutions of learning, because people have different talents. So mtoto akianguka mtihani haimaanishi ya kwamba maisha yake yamefika kikomo. Mzazi kukasirika na kuumiza mtoto na kuchapa mtoto mpaka kiwango ya kutaka kuua yeye, that's a very wrong thing. Hata huyo mzazi anatakikana ashtakiwe.
Wamoto aidha amesikitishwa na baadhi ya wanasiasa kwa kufeli kutekeleza wajibu wa utendakazi kwa wananchi, huku wakionekana pakubwa wakianza kampeni mapema za kujipanga katika uchaguzi wa mwaka wa 2027.
Huwa tunatoka kwa uchaguzi na tunaanza kampeni at the expense of development. We spend most of the time running around, wasting resources, doing campaigns when elective years bado ni mbali sana. Like right now, our next election period is 2027. But when you look around at what is happening, from the villages to national level, everybody is on the run. Doing what? Campaign. Campaign, campaign. Spending a lot of resources at the expense of development. So people are now focused, zero like our elected leaders focusing on what they can do for us in terms of their pledges before being elected, pursuing agendas that they are supposed to be able to bring development, accomplish programs that they began and all that. Ukiangalia ni running around spending huge sums of money campaigning, distributing handouts, unnecessary, even miradi haina mpangilio. Mtu ako na pesa, wenye hata wanabeba pesa za wizi, pesa zenye wamepata kwa njia ambazo hazifai. They are busy dishing money in preparation for 2020. I wonder what kind of money they have that today you can spend a million in a day.
Nikiripoti kutoka eneo bunge la Webuye Magharibi, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Simiyu Sakwa.